Haya majitu vipi haya kama watu vile? Vipi je? Kina dada, nasema ndugu zetu wa albino tutawajali, ni Watanzania. Hebu niwaulizeni swali, mtajibu amjibu? Haya, niambieni, nani alimwandikia Mungu barua aje azaliwe Tanzania? Kwa nini tunaadhibiana kirejareja? Albino atatunzwa kama mtu, ajidai na yeye katika nchi yake. Albino yetu apendeze, apate na maziwa, apate na mafuta. Kweli kweli, uwezo tunao, hatuna? Tunao. Watu wa kupanga mipango ndio hatu. CHAUMMA itapanga na mambo yatakuwa. Sawa jamani, tumesema ndugu zetu albino kugeuzwa dini ni kwa sababu ya umaskini. Unajua, niwaambieni mimi mfano, kijana ameshinda siku tatu, shilingi 500 hajapata, wala hana mahali anaweza kupiga simu au akaenda akaaminiwa shilingi 500 au 1000. Hana dhamana, hafanyi kazi popote, anazunguka kama ndege. Afadhali ya ndege, Mungu amemletea mazao. Hafanyi kazi, yeye anakula bure ndege. Wewe mwanadamu utakula bure bila kufanya kazi? Kwa hiyo kijana huyu akikutana na mle mtu mwenye tamaa ya madini, ameambiwa na mganga, naye mganga anatafuta hela kwa huyu mwenye tamaa ya madini. Anamwambia, wewe unajua unakosa madini kwa sababu wewe unatakiwa ulete kikanyagio cha mtu hapa. Ah bana, ukileta mimi nakufanyia dawa unapata mali nyingi. Ah bana, Anamwambia mwingine, wewe ukitaka kutajirika leta ulimi wa mtu. Tena sio mtu wa kawaida, leta ulimi wa albino. Sasa akishakwambia ulete ulimi wa albino, sina maana unaua mtu. Na huyu hana njia, atakwenda kuua mtu. Maanake anaona oh, sasa huyu ameletea mpango, si ndio? Hajasikia mpango mwingine. Kwa hiyo tutapiga vita hiyo kwa kuwapa watu ajira. Sawa, watu wakiwa na ajira hawawezi kufanya vitendo hivyo, hawawezi. Hata ukifuatilia statistics za polisi, hao wanawakamata kwamba ameua mtu, amemuua albino, hana ajira maalumu. Ni wanamwita mjasiriamali, mhangaikaji, mbangaizaji. Watu wakiwa na ajira, hata ukimletea mpango wa kuiba, sema ya nini bana, mimi bado siku nne nitapata posho, nitapata mshahara wangu bana, natoka na shilingi 80 pale, haendi. Lakini hana matumaini, hana ajira, anaona alafu si ndio mpango wenyewe. Kwa hiyo mimi nikuletea huyu, unapata hela, ataua huyu. Tutengenezeni ajira, ndio mpango kamili. Ajira ndio mpango. Tutahakikisha jembe bei chini sana, upanga bei chini sana, nyundo bei chini sana, zile wasomi wanaita tools of production, tools of production, vifaa vya kuzalishia mali vitakuwa bei chini kusivyoeleweka. Na wale wanaotaka kuja kutulangua hapa wakauze kwao wapate hela nyingi, tutawatoza kodi kubwa kufidia ile hela yetu. Lakini ndugu zangu, serikali ya CHAUMMA kitu kikubwa ambacho itakimbilia umeme bei chini, bei chini. Umeme bei chini, bei chini. Ndugu zangu, umeme utakuwa bei chini ili tuweze kuzalisha vitu vyote vya aina hii. Tuzalishe miguu ya spika, tutengeneze kamera za kisasa, tutengeneze magari yetu, trekta zetu, tuzipe majina nyumbu, kiboko, nguruwe, nani, vitauzwa duniani, hawavikatai. Bora tuviwe na ubora unaostahili. Tunaelewana? Wewe usiwe mnyonge, wewe ni sana mtoto wa Kijapani tu. Simu, nataka simu muunde hapa hapa. Tutatumia akili za wenzetu, tutatumia akili za wenzetu waliokushafanya. Tutanunua tutaanzia pale. Ndugu zangu wa Tanzania,